Ndio maana nimekwambia kuna kazi na mahusiano. Kama mahusiano yameisha, sio kwamba eti na kazi hawezi akafanya na mimi, hapana.
Yeah.
Hii hapa ni kazi tu kama kazi zingine.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ni aje vipi mtazamaji wetu wa Sadi TV, niite entertainment reporter Blue Boy Akshua. Best interview ya leo niko na Rich Kelo. Nimeona sio mbaya tuweze kumaliza siku ya leo bila kupiga naye mastori, tuweze kutuambia kinagaubaga kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya wewe mwanafamilia wetu. Sasa hivi ana track yake ambayo inafanya vizuri ukianzia jijini YouTube na kwenye platform zingine zote za music ambayo inaitwa Lala, ambayo amefanya yeye pamoja na Uba. Kwa hiyo na mengi machache ya kuongea naye kuhusiana na kitu kama hicho. Hakikisha subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atupoi at boys, this is Sadi TV Entertainment, Ben Camera, niko na director Chucks. Kaka inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Sana kabisa.
Naona unyama unyamani.
Yeah, mambo anaenda.
Kila day tunazidi kushine.
Kawaida, sinaelewa.
Tupe siri basi ya mafanikio, kuna wengine tunataka kuwa kama wewe.
Hamna siri yoyote ile.
Okay.
Hamna kabisa.
Tuseme kwamba siri ni kulala sana ama kukaa sana nyumbani?
Hamna. Unajua Mungu pale anapoamua kumbless mtu ndo hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Siku ya leo kwa Rich Kelo imeanzaje tuseme?
Oh, siku ya leo tuseme nimeamka vizuri tu na namshukuru Mungu mimi mzima. Yeah.
Tukianza siku unazingatia kitu gani hasa? Tuseme cha kwanza zaidi.
Tukianza siku.
Yeah.
Cha kwanza nazingatia sana maji.
Maji kuoga, kunawa uso ama?
Kuoga.
Okay.
Yeah.
Tukiachana na kuoga tunanawa uso alafu maombi yanafuatia ama au sio?
Hayo maombi sio kila siku lakini siku moja mtu waga anapitia.
Okay. Inaonekana kwa mwezi mara mbili.
Sijui. Sijui, inategemeana.
Okay. Tuseme 2026 kwa Rich Kelo imeanzaje tukija kwenye masuala ya kazi hususa za kimziki zaidi?
Oh, kazi zinaenda, kwanza namshukuru Mungu, kazi zinaenda vizuri na watu wanazipokea na uzito zaidi. Sema mambo sio mabaya kivile kama mwanzo.
Yeah.
Yeah.
Alafu inaonekana mwaka huu speed itakuwa ya 4G. Tupe basi siri ya mafanikio hapo. Kwa nini mwaka jana ulifeli sana alafu mwaka huu inaonekana kama umekuja kivingine?
Hamna, sio kufeli. Na hakunaga kazi ambayo waga inakosa changamoto.
Yeah.
Unajua kwenye maisha waga ni mzunguko.
Okay.
Kuna kupata na kukosa pia.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba mwaka jana huenda ilikuwa mwaka wa kukosa lakini mwaka huu ni wa kupata.
Inawezekana.
Mashabiki zako mwaka huu unawaandalia kama vitu gani vya kuahidi zaidi ambavyo mwaka jana walivikosa lakini mwaka huu hawawezi wakavikosa?
Oh, shida sio kukosa, shida ni ile kupokea vitu.
Yeah.
Na sio kwamba eti vitu vilikuwepo vinakosekana mwaka jana, hapana. Kazi zilikuwepo zinatoka.
Yeah.
Sema zilikuwepo zinaenda kama gisi mimi nilikuwepo natarajia.
Yeah.
Yeah.
Ukisema kwamba zilikuwa ziendi, namba zilikuwa zinakuwa chache, mashabiki walikuwa hawazipigi sana mtaani au nini hapo tuseme?
Tuseme kufuatilia.
Yeah.
Promotion ilikuwa ni ndogo sana.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi una track yako ambayo inafanya vizuri sana jijini YouTube na kwingine kote, inaitwa Lala, umefanya wewe pamoja na Uba. Labda tuanzie hapa kwanza, mapokezi ya ngoma uliyaonaje? Watu walivyoipokea na ukubwa wa ngoma vinaendana au ni kama watu tuseme kwamba wamekususa hivi?
Hamna, kazi ni kubwa na watu walipokea vizuri tu. Maana wimbo unaenda.
Okay.
Yeah.
Umefanya kazi wewe pamoja na Uba. Na tunajua wewe na Uba kidogo kuna ile kama maelewano hayapo sana. Japokuwa najua mnaongea kwa sababu Wabembe wanasemaga kwamba waliozaa kuachana ni kazi. Lakini najua kwamba kuna ile kama kuna muda muongee hivi. Unaweza ukatuambia moment ya kufanya kazi pamoja ilikuwaje?
Unajua vitu vingine mahusiano na kazi ni vitu tofauti.
Yeah.
Watu mnaweza mkawa mshachana lakini kazi inakuwepo tu. Ile pale ni kazi tu tumefanya kama kazi nyingine.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ukiangalia idea ya ngoma ni kama yeye anataka kufa, alafu unakuwa unamuombea kwamba usife mapema. Lakini kuna watu walitafsiri kila mtu kivyake. Kuna wale wengine walisema kwamba hii ngoma inataka kumaanisha kwamba kuna mmoja anataka mapenzi yaishe, lakini mwingine anakuwa anamlazimisha kwamba turudi kama zamani.
Hamna, hii pale ni nani, ni idea tu.
Yeah.
Ni idea ilitoka kama idea zingine. Kuna wale watu ambao upo kwenye mahusiano alafu akafiwa mfano na wapenzi wao, vitu kama na hivyo.
Yeah.
Sema ni idea tu ya wimbo lakini haijamaanisha chochote kile cha kuhusu mimi wala yeye.
Yeah.
Ile pale ni idea ya wimbo tu ya.
Kwa hiyo tuseme kwamba ile ni idea ya wimbo, lakini kilichoimbwa pale na mahusiano yako wewe naye yani haviendani kabisa.
Haviendani. Haviendani, sijamaanisha.
Okay. Lakini maongezi mnaongea vizuri tuseme.
Katika maongezi hapo ni kipengele, ila mara moja moja sio mbaya.
Mara moja moja mnaongea hata mara moja moja tuseme ni maongezi ya kawaida, lakini moment basi ya kumtafuta hata kutaka mfanye kazi. Najua kazi ni ya kwako, lakini nani ambaye alimDM mwenzake? Huenda yeye alikudm akasema kwamba nataka kwenye hiyo kazi niingize verse, ama wewe uliona kama kwenye hii kazi anafaa kuwepo Uba.
Hamna, ile pale ilikuwa ni kazi ambayo mimi mwenyewe ndo niliandaa. Niliandaa, baada ya hapo sasa mwenyewe ndo akataka aingize sauti, ndo akaja akaingiza sauti. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba hukumtafuta ila mwenyewe ndo alitaka.
Hamna, mimi nilipenda aingize sauti. Maana mwenyewe alikuwa ameshaanza kushawishika kuingiza sauti kwenye ule wimbo.
Okay.
Ndo nikaona mna shida kaweka sauti. Yeah.
Moment ya kumfuata na kumwambia kwamba ingiza sauti kwenye kazi yangu, alichukuliaje? Unaona kama alipokea kwenye style gani hivi?
Ni kawaida tu bro, hapa ni kazi. Ndio maana nimekwambia kuna kazi na mahusiano. Kama mahusiano yameisha, sio kwamba eti na kazi hawezi akafanya na mimi, hapana.
Yeah.
Hapa ni kazi tu kama kazi zingine.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba mahusiano yameisha.
Yeah, hamna chochote tena sasa hivi.
Yeah. Lakini hakuna hata yule ambaye at least anataka kwamba, yani kati yako wewe naye hakuna hata yule ambaye anataka basi mrudiane.
Sidhani kama hicho kitu kinaweza ikatokea.
Hauzani. Lakini yeye akitaka.
Hataki, yani hata hataki. Sidhani kama inaweza ikawezekana. Hata yeye kutaka haiwezekani.
Kwa hiyo tuseme kwamba hata Uba sasa hivi akikuDM akisema kwamba mimi nataka nirudi tu kwenye mahusiano na Rich Kelo kama zamani, hiyo haiwezekani.
Haiwezekani. Yeah.
Basi issue kubwa ni nini hasa? Na wakati wa Biblia anasema kwamba bala babu tatakuua.
Kuna maneno ya wahenga alafu kuna maamuzi ya mtu binafsi. Kwa kuna muda mwingine maneno mengine waga yanatupotosha sana.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba unafuata maamuzi yako sana kuliko maneno ya wahenga.
Si maamuzi yangu.
Yeah.
Yeah, maamuzi yangu mimi binafsi.
Okay. Sasa hivi kazi imepokelewa kwa ukubwa na mashabiki, kila hata ukipita mtaani watu wanaipiga sana ngoma yako. Tutegemee video itakuwa out lini, au tuseme kwamba haitokuwepo kama hivyo?
Au video itakuwepo, sasa hivi ndo nipo kwenye mchakato wa kufanya video lakini bado.
Yeah.
Ila video lazima.
Labda kwa kuahidi mashabiki tu wakae kama macho kama kwenye siku ngapi ngapi hivi.
Ikiwezekana hata wiki ijayo naweza nikaingia kwenye mchakato wa video. Maana bado kuna vitu naviweka sawa.
Okay. Ishakuwa tayari imebaki kupostiwa au tuseme hata kushutiwa bado?
Bado haijashutiwa.
Imefikia kama asilimia ngapi hivi za kushuti?
Bado sinaelewa mambo ya location hayo waga, naomba mambo mengi utakuta changamoto, sijui kwenye video kunahitajika hichi. Kondo bado tunarekebisha.
Okay. Ya tuseme labda mwaka huu kwako ni kama collaboration gani tuzitegemee kutoka kwa Rich Kelo?
Sijafikiria kuhusu collaboration. Bado sijafikiria kutafuta collaboration na msanii mwingine yote yule.
Yeah. Basi neno moja kwa mashabiki zako ambao walipokea kazi yako kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho ni cha kitofauti. Kuna wasanii wengine wanafanya kazi lakini inashindwa kupokelewa na mashabiki, lakini wao wamekupokea kwa ukubwa zaidi. Neno moja kwao.
Oh, mimi naweza nikatoa tu shukrani kwa wale watu ambao walipokea kazi vizuri, kwa sababu hapa kati nilikuwepo kimya na sikutegemea kama wanaweza kanipokea tena vizuri kama nilivyokuwa mwanzo.
Yeah.
Kwa naweza nikashukuru kwa hilo tu.
Okay. Labda nimalize na ili sasa hivi naona kama unafanya kazi sehemu mbili. Sasa hivi unafanya kwenye kundi na unafanya zako binafsi. Unaweza kutuambia ile imekaaje sasa?
Nafanya tukitokea tunafanya kazi kitokea nani kundi na inatakiwa tuende studio tunaenda. Ikitokea kwa kazi yangu mimi binafsi nafanya vitu kama na hivyo.
Tuseme hakuna ile mikataba ya kubaniana kwamba inabidi tu ukiwa kwenye kundi unafanya kwenye kundi tu, hakuna kufanya kazi zako binafsi.
Amna. Kundi imeniruhusu kufanya kazi zangu mimi binafsi. Yeah.
Na pale wamekuruhusu peke yako ama nyinyi wote mnafanya, yani kila mtu akijisikia anafanya kwenye kundi na anafanya binafsi, ama tuseme kwamba ni hiyo ni yako peke yako, private yako mwenyewe tu?
Mimi mwenyewe si ninazoeleka, mimi waga nafanya kazi zangu peke yangu. Kwa kule nipo kwenye kundi kwa sababu tu ya kuwa support wale madogo.
Yeah.
Nipo kwa sababu kuwa support tu, lakini mimi nafanya kazi zangu za binafsi. Yeah.
Yaani tuseme kule unawasupport lakini hufanyi kwa kutaka kwako.
Mtu ukifanya kitu cha kumsupport mtu ina maana umetaka.
Hakuna basi hata ile kuambiwa kwamba tukimkosa Rich Kelo kwenye hii laza hapa itakuwa imepungua, ndo akaamua sasa kutafuta kwa nguvu ili na wewe ukae pale.
So unajua na mimi pia ni kiungo kikubwa sana pale.
Yeah. Okay. Lakini na wale wenzako nao wanaruhusika kufanya kazi binafsi kama hivyo?
Wote wanaruhusika. Sema tu ndo vile mambo hayajakaa vizuri.
Okay, basi nimependa sana kwa muda wako.
Shukrani.
Nataka tu tumalize na neno moja kwa mashabiki wako wote tuseme.
Hakuna kingine tofauti na kuwashukuru tu kwa kupokea kazi zangu vizuri, maana sikutegemea kama ningerudi kama nilivyokuwepo hapo mwanzo.
Okay.
Yeah.
Nimependa sana kwa muda wako tena.
Yeah.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, niite entertainment reporter Blue Boy Akshua. Ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na Rich Kelo. Tumeongea tu vitu vingi kuhusiana na kile ambacho mwanafamilia wetu tulikuwa tunatamani kukisikia kutoka kwake. Nilichozingatia mimi ni kitu kimoja tu kwamba hata itokee nini, hata iweje, yeye na Huba kuwa tena kwenye mahusiano, hiyo ni no na ni hapana milele na milele. Hakikisha una subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atuboy. This is Sadi TV Entertainment, Ben Camera, niko na director Chucks.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.